Mimi Kebe TZ, msimuliaji wako, na tunakuletea sehemu ya pili ya Napendwa na Jini. Niambie unaisikiliza ukiwa wapi? Comment hapo. Unahisi nini kitaendelea kutokea? Subscribe, like, share kwa watu wengi zaidi. Turn on notification, comment nini kipunguzwe, nini kiongezwe. Napendwa na Jini, na hii ndo sehemu yetu ya pili. Karibu twende nayo. Usiku ule haukuwa wa kawaida. Baada ya kuamka kwa hofu, Dula alikaa kitandani kwa muda mrefu akihema kwa nguvu. Moyo wake ulikuwa unapiga kama ngoma ya vita. Alijaribu kujituliza, lakini ile sauti bado ilikuwa ikisikika kichwani mwake.
Wewe ni wangu.
Aliinuka haraka na kuwasha taa. Chumba kilikuwa kimya, lakini kioo kilichokuwa ukutani kilikuwa na ukungu mzito juu yake. Taratibu maandishi yakaanza kujitokeza yenyewe juu ya kioo. Dula alikaribia kwa hofu. Maneno yale yameandikwa kwa mwandiko wa ajabu.
Usinikimbie.
Moyo wake ulidunda kwa nguvu zaidi. Naona vitu sasa, au naota? Alijiuliza kwa sauti ya chini. Hakupata jibu. Siku iliyofuata Dula hakulala tena. Asubuhi ilipofika, aliamua kwenda kwa mtu mwingine, mzee mmoja aliyekuwa akijulikana kwa kusaidia mambo ya kiroho kijijini. Mzee Salum alimkuta amekaa nje ya nyumba yake ndogo ya udongo akinywa chai kwa utulivu. Dula alipofika, hata kabla hajasema chochote, Mzee Salum alimtazama kwa macho ya kina na kusema,
Umeanza kufuatwa.
Dula alishtuka. Unajuaje? Mzee alinyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema,
Harufu yako imebadilika, una kivuli kisicho cha kwako.
Dula alitetemeka. Alimwelezea kila kitu: ndoto, sauti, alama shingoni na maandishi ya kioo. Mzee Salumu alisikiliza kwa makini, kisha akavuta pumzi ndefu. Hii si ndoto, hili ni jini la mapenzi na limekuchagua. Dula alihisi dunia ikimzunguka. Naweza kulikwepa? Mzee Salumu alimtazama kwa uzito. Ni vigumu, lakini sio haiwezekani. Mzee Salumu alimpa Dula kikombe cha maji na kusema,
Usiku wa leo usilale mapema na usizime taa zote.
Dula alisikiliza kwa makini.
Kwa nini?
Mzee alijibu kwa sauti nzito,
Kwa sababu usiku wa leo litakuja kukuchukua kabisa.
Mwili wa Dula ulisisimka kwa hofu.
Kunichukua kivipi?
Mzee hakujibu moja kwa moja. Alisema tu,
Ukikubali mapenzi yake, hutakuwa tena wa dunia hii.
Usiku ulifika taratibu, kama kifo kinachokuja kimya kimya. Dula alikuwa chumbani kwake, taa ndogo ikiwa imewaka. Aliweka kila kitu alichoambiwa na Mzee Salumu: taa, maji na hata msalaba aliyokuwa amepewa zamani. Lakini moyoni hakuwa na amani. Ghafla taa ilianza kudunda, upepo baridi ukaingia chumbani hata bila dirisha kufunguliwa. Dula alisimama.
Hapana, sio tena,
alijisemea. Kisha sauti ile ilirudi.
Umenikumbuka?
Moyo wake ulisimama kwa sekunde moja. Aligeuka pole pole, na hapo ndipo alipomuona. Safari hii jini lilikuwa limevaa kama mwanamke halisi kabisa, mzuri kupita maelezo, lakini macho yake yalikuwa yanang'aa zaidi kuliko awali.
Nimekuja kukufuata.
Lilisema kwa sauti ya kuvutia. Dula alirudi nyuma kwa hofu.
Niache tafadhali, nakuomba niache,
alisema kwa sauti ya chini. Jini lilicheka kwa upole.
Kwa nini unikatae wakati moyo wako unaanza kunikubali?
Ghafla Dula alihisi kitu kikipenya ndani ya kifua chake. Hisia ya ajabu, mchanganyiko wa hofu na mvuto. Alijikuta akimwangalia jini yule bila kupepesa macho. Kichwani mwake sauti mbili zilipigana. Moja ilisema,
"Kimbia, hii si salama."
Lakini nyingine ilinong'ona,
Kaa, anakujali.
Dula alishika kichwa chake kwa nguvu.
Hapana, hii si mimi.
Jini lilimsogelea zaidi, mkono wake baridi ukamgusa shavu.
Nakuahidi sitakuumiza.
Lakini macho yake yalikuwa yanaonyesha kitu tofauti. Ukikubali, hutakuwa tena wa dunia hii. Ghafla alikusanya nguvu zake zote na kupiga kelele,
Ondoka!
Taa ilizima ghafla, giza totoro likatawala. Kelele ya jini ilisikika kati ya hasira na maumivu.
Huwezi kunikataa mimi, huwezi kunikataa milele.
Kisha kimya, taa ikarudi. Chumba kilikuwa tupu, lakini kwenye kifua cha Dula kulikuwa na alama mpya iliyokuwa inang'aa taratibu. Naam. Je, Dula ameanza kupoteza nafsi yake au huu ni mwanzo wa vita kubwa zaidi? Nini kitatokea? Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu itwayo Napendwa na Jini. Guys, cha kufanya like, share, comment. Usisahau ku turn on notification ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu ndani ya Kebe TZ Simulizi, na msimuliaji wako ni mimi Kebe TZ. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Tukutane sehemu ya tatu. Chao.